E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na huyu binti tena ambaye ni aliyekuwa mfanyakazi wake Niffer, ambaye kwa sasa hivi bwana ndo vitu vinavyozungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kati ya huyu binti pamoja na Niffer. Unaona bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea na huyo binti bwana. Hapa naona kuna hii video nyingine tena ambayo imeweza hapa kupostiwa, huyu binti akizungumza kwa hasira kweli kweli, jinsi ambavyo anatetea haki yake, kwa sababu huyu binti yeye anachokisema ni kwamba anamlalamikia Niffer kwa haya yote, mpaka Niffer anaanza kumtukana, mpaka Niffer anaanza kufanyaje. Ni kwa sababu huyu binti anadai haki yake, anadai mshahara wake. Ndio maana hata ukipita kwenye comment za watu wengi unasikia pale Niffer tu akiandika chochote kila au akizungumza chochote, utasikia watu wanasema lipa wafanyakazi wako mshahara, acha kutukana matusi ya mama wafanyakazi wako, mama wafanyakazi wako ni mama yako. Unaona bwana, so hapa manake ndo hicho, watu wengi wanamsihi sana Niffer aweze kumlipa huyu binti hela yake. So binti anaendelea bado kuandika vitu vingi mbalimbali kuhusiana na Niffer na hiyo biashara yake ya duka. Sasa nadhani tumsikilize hapo chapchap, alafu nitakusomea hapa maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini baada ya huyo binti kuwa amefunguka pia vitu vingine vizito, ukiachilia mbali na vile ambavyo jana niweza kukuletea, kwa sababu huyu binti kuna video pia jana niweza kukuletea akizungumza. So sasa hivi pia ameweza tena kuachia tena video nyingine tena akizungumza. Tumsikilize hapo chapchap.
Niffer, nikwambia tu ukweli, wewe ni mbinafsi. Mama, mimi duka lote peke yangu nalisimamia mimi peke yangu, DUKA Halina FUNGUO ya kufunga. Najisaidia wapi nikitoka Mwananyamala wezi wote wale? Vitu vyako vikiibia mimi nitajibuje? Nitakwambiaje? Mtu anaomba msamaha ili ujichanganye, utume message aanze kujisafisha kama mimi nimefanya hiki, nimeongea nacho hiki, nimefanya hiki. Unaniambia mimi natafuta kiki kwamba mimi nataka kuwa mwimbaji. Mimi laiti kama ingekuwa nataka kuwa mwimbaji, mimi ningekuwa mwimbaji kabla sija kwenye duka lako wewe hapo. Kabla sija kuja kwenye duka lako. Sasa ningezituma kweli. Ningetuma na message kabisa ni iwe tumefunga mjadala. Iwe tumefunga mjadala. Mimi siwezi mimi kutoka hapa nikamtumia voice Mange Kimambi. Mimi nimerekodi voice kwa sababu nimejiprotect mimi. Ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu, ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu. Nimerekodi voice nijiprotect in case imetokea kitu chochote dukani kwangu, najua mimi najiteteaje. Uliza watu wako vizuri. Uliza watu wako vizuri. Uliza watu wako vizuri Niffer, uliza watu wako vizuri. Sio kila mtu anayekupenda, watu wengi wanakuchukia. Watu wengi wanakujichukia. Ukikaa mtandaoni wote unavaa ngozi ya kondoo tu, kumbe ni chui mkubwa wewe. Wafanyakazi wako wanateseka, unadharau na kiburi. Niffer, unalingia kumpa mtu mshahara kwa wakati. Akati hakuna siku nimeumia kama leo. Hakuna siku nimeumia kama leo Niffer. Hakuna siku. Hakuna siku nimeumia kama leo mimi. Hakuna. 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 Unasema mimi natafuta Niffer. Nikwambia tu ukweli, wewe ni mbinafsi. Mama, mimi duka lote peke yangu nalisimamia mimi peke yangu. DUKA Halina FUNGUO ya kufunga. Najisaidia wapi nikitoka Mwananyamala wezi wote wale? Vitu vyako vikiibia mimi nitajibuje? Nitakwambiaje? Mtu anaomba msamaha ili ujichanganye, utume message aanze kujisafisha kama mimi nimefanya hiki, nimeongea nacho hiki, nimefanya hiki. Unaniambia mimi natafuta kiki kwamba mimi nataka kuwa mwimbaji. Mimi laiti kama ingekuwa nataka kuwa mwimbaji, mimi ningekuwa mwimbaji kabla sija kwenye duka lako wewe hapo. Kabla sija kuja kwenye duka lako. Sasa ningezituma kweli. Ningetuma na message kabisa ni iwe tumefunga mjadala. Iwe tumefunga mjadala. Mimi siwezi.
Siwezi mimi kutoka hapa nikamtumia voice Mange Kimambi. Mimi nimerekodi voice kwa sababu nimejiprotect mimi. Ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu, ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu. Nimerekodi voice nijiprotect in case imetokea kitu chochote dukani kwako, najua mimi najiteteaje. Uliza watu wako vizuri, uliza watu wako vizuri, uliza watu wako vizuri Niffer, uliza watu wako vizuri. Sio kila mtu anayekupenda, watu wengi wanakuchukia, watu wengi wanakujichukia. Ukikaa mtandaoni wote unavaa ngozi ya kondoo tu, kumbe ni chui mkubwa wewe. Wafanyakazi wako wanateseka, unadharau na kiburi. Niffer, unalingia kumpa mtu mshahara kwa wakati, akati hakuna siku nilaumia kama leo, hakuna siku nimeumia kama leo Niffer, hakuna siku, hakuna siku nimeumia kama leo mimi, hakuna, hakuna, hakuna. Unasema mimi natafuta kiki. Niffer, nikwambia tu ukweli, wewe ni mbinafsi. Mama, mimi duka lote peke yangu nalisimamia mimi peke yangu, duka halina funguo ya kufunga. Najisaidia wapi nikitoka Mwananyamala wezi wote wale? Vitu vyako vikiibia mimi nitajibuje? Nitakwambiaje? Mtu anaomba msamaha ili ujichanganye, utume message aanze kujisafisha kama mimi nimefanya hiki, nimeongea nacho hiki, nimefanya hiki. Unaniambia mimi natafuta kiki kwamba mimi nataka kuwa mwimbaji.